Kufuatia ongezeko katika visa vya mauaji ya wanawake nchini mikononi mwa wanaume, Rais William Ruto amelazimika kufanya mkutano na viongozi wa wanawake ili kujaribu kusaka suluhu kwa janga hilo.
This morning, I had the honor of a meeting with women leaders to discuss a pressing and deeply troubling issue, the increasing cases of femicide in our country. The stories of lives tragically cut short and families shattered by this vice demand our immediate and urgent action. This campaign will have the full support of my administration, and we are committing Kenya shillings 100 million for the Safe Home, Safe Spaces campaign and for the next 16 days of activism.
Takwimu za hivi punde zinaashiria kuwa takriban wanawake 97 wamepoteza maisha yao tangu mwanzoni wa mwaka huu. Rais Ruto akisema serikali yake imejitolea muhanga kukabiliana na janga hilo linaloendelea kupora maisha ya wanawake na hata wasichana wachanga.
Let me reiterate that the government, in its women's agenda, is explicitly committed to ending all forms of violence. As leaders, we are united in the resolve to ensure that justice is swift and efficient.
Rais akigusia visa ambavyo vinaonyesha jinsi wanawake wamekuwa wakiviziwa na makundi ya kigaidi katika mitandao ya kijamii, ametoa tahadhari kwa Wakenya wote kuwa makini zaidi na jinsi wanatumia mitandao ya kijamii.
At the same time, we must equip our young people with the skills and awareness to navigate the risks they face in society. Social media has become a dangerous avenue for exploitation, and I urge our young people to treat strangers on these platforms with utmost caution.
Kiongozi huyo wa taifa ameagiza asasi za kiusalama kuongeza kasi katika uchunguzi wa mauaji yaliyotokea ili waliohusika wakamatwe na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
I have instructed the criminal justice actors to execute their mandate without delay, holding perpetrators of femicide fully accountable. Gender desks in police stations must be enhanced, and we will introduce similar gender desks services in hospitals to ensure victims receive immediate attention and care.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na hata makanisa pia hayajasazwa nyuma, yakitakiwa kujitokeza na kuwaelimisha wasichana na wanawake kuhusu maovu yanayoendelea katika jamii na jinsi ya kujilinda na maovu hayo.
Schools, churches, and community organizations must step up to provide life skills, counseling, and guidance to our young people. We urge religious leaders too to use their platforms to speak positively about women, women leadership, women engagement, and help congregations understand that women's rights are also human rights, creating a positive environment for women and our children.
Mary Kyalo, Undugu TV.